Kukitazama katika runinga yako, lakini kubwa zaidi bwana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imerejea kwa kishindo kwenye ligi baada ya kuwafunga wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar mabao 3-0. Kipigo cha mama mkanye mwanao sihitaji mazoea. Tunakwenda kuzungumza na Godlisten MURO atueleze kile ambacho amekishuhudia kuna kwa dakika 90. Ni mchezo wa aina gani? Mwalimu Benchikha anazidi kukiimarisha vipi kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini kabla hujazungumza na MURO, wacha nikupe taarifa njema ya kwamba tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao, maana shule imekwisha anza pokea vijana wanahitaji kujiunga na msimu mpya wa masomo wa mwaka 2024 kuanza kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Interview zinafanyika shuleni Kibaha mkoani Pwani kwa shilingi 20,000 tu za Kitanzania, lakini shule ina kila sababu ya kumpokea kijana wako bwana. Wanafundisha lugha ya Kichina, wanafundisha music, lakini pia wanafundisha kilimo, biashara, na kama itoshi, shule na viwanja vya michezo. Mpeleke mwanao, maana mazoezi huimarisha afya ya mwili pamoja na akili. Godlisten MURO, habari za wakati huu?
Naam. Bwana Sisco, habari za wakati huu ni njema kabisa.
Ndio.
Ni Ijumaa tulivu. Wanasema furahi day.
Okay.
Naam.
Umetoka kuzitazama dakika 90 za mnyama akimkanda Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi. Kocha wao Mecky Maxime kabla ya mchezo alikuwa na maneno mengi. Miongoni mwa maneno ambayo watu yaliyostajabisha, alisema yeye na mwalimu Benchikha anachomzidi Benchikha labda ni rangi tu, lakini watakwenda kuiona shughuli, lakini yeye amekwenda kuiona shughuli.
Naam.
Tuanzie hapo. Hii ni Simba aina gani na soko lilotuonyesha?
Yes, nafikiri mabadiliko ya Simba tulitarajia kuanza kuyaona pale ambapo itapata mwalimu wa kudumu wa benchi la ufundi ambaye angepokea kijiti cha Dani Cadena pamoja na Suleiman Matola.
Okay.
So mechi ya Jwaneng Simba haikupata bao, haikuruhusu bao. Ungeweza ukasema tu ni ile rekodi yao ya kufungwa michezo mfululizo karibia 9 ilikuwa imestop pale, lakini walikwenda kwa Wydad wakaruhusu bao, lakini waliruhusu bao, wana Simba walilala wakihuzunika, kwa nini tu tumeruhusu bao katika usiku sana wa mchezo, dakika za mwisho.
Yeah. Ndio.
Lakini wengi waliridhishwa na ule utayari, nguvu, kasi uwanjani ambao players walijaribu kuonyesha. Sasa leo unakutana na timu ambayo inaweza ikakupa kipimo cha ubora wako na ukubwa wako na uweze kuonyesha kile ambacho unaweza ukakifanya katika uwanja, kwa sababu ya standard zenu ni mbili tofauti. Umetoka kwenye michezo mitatu mtawalia wa michezo ya kimataifa.
Yeah.
Tunategemea kwenye eneo la kimbinu unakuwa umeadvance kwa kiasi kikubwa dhidi ya timu ambazo zilikuwa zinacheza mashindano ya ndani ikiwemo Kagera Sugar.
Ndio. Ndio.
Wametoka kupoteza mchezo wao dhidi ya Coastal, mechi ambayo Abdalla Mfuko goalkeeper, defender wao wakati baada ya golikipa wao wa kwanza kupata red card, nafikiri yeye alikwenda kudaka kwenye mchezo wa Coastal, lakini this time leo umemwona Chalamanda akiwa golini. Na moja kati ya vitu positive zaidi kwa Simba kwa siku ya leo ni namna ambavyo mwalimu alikuja na plani ya kutumia viungo wake wale watatu wote ambao huwa tunaamini wawili wanatakiwa wacheze kwenye double pivot, Mzamiru, Kanuti pamoja na Ngoma. Leo alianza nao wote. Watu wakahisi labda ni mwalimu kwa nini anakuwa muoga dhidi ya Kagera Sugar, anaingia na viungo watatu wa ukabaji.
Okay.
Lakini bado mimi katika majadiliano mbalimbali na mijadala iliyokuwa inaendelea kwenye group mbalimbali ya WhatsApp pamoja na maeneo ambayo tunaangalia mechi, nilijaribu kuwaeleza watu ni kwamba mwalimu anachokihitaji kwa viungo hawa watatu ambao ameanza nao leo katika mchezo ni kwamba Kanuti na Mzamiru ni aina ya viungo ambao wanafurahia, wanapenda zaidi ku advance, kusogea mbele kwa mpinzani, kwa sababu wale ni box to box. Kwa hiyo popote ambapo mali ipo utaona wako karibu, kama ni karibu na box la mpinzani na kadhalika. Ngoma mara nyingi ndio utamuona kwenye duara juu ya defenders wawili Shefondo pamoja na Enoki Inonga. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni namba moja, lakini faida yake ambayo mwalimu angeipata ni pale ambapo Simba inapoteza mpira.
No.
Unakuwa na faida ya viungo watatu ambao watafanya kazi ya kuscreen timu yako hasa isivukwe katika eneo la kiungo kuwafuata kina Inonga. Na kweli walifanikiwa. Ndio maana mpaka first half inakwisha Simba walikuwa wamepiga mashuti walio attempt matano ambayo walikuwa wamelenga lango, lakini Kagera walikuwa hawajapiga walau shuti moja. Kwa hiyo walikuwa na zero shot on target. Ili kuonyesha kwamba timu ilikuwa imezuiwa pale kwenye eneo la katikati, ile mid block, na ndio maana ya huo wingi wa viungo hao. Juu pale alianza Chama, alianza Saido kama unakumbuka vizuri, na Mose Phiri. Walifanya kazi kwa namna ambavyo iliwezekana, lakini hawakuweza kuwa na wakati mzuri sana wa mchezo, kwa sababu Chama akiwa uwanjani tutegemee labda atafunga bao ama atatoa assist.
Yeah.
Saido the same, Phiri the same, lakini ilipatikana penalty ambayo Saido alikwenda kufunga kwenye mchezo, japo ilikuwa inaleta utata mwingi, lakini nafikiri kwenye segment inayofuata tutaizungumza kwa ubora zaidi.
Yeah.
Lakini kwa maana tu ya mchezo ulivyokuwa, niseme tu Meki anapenda kuwa na timu ya wachezaji ambao wanaenjoy kucheza mpira.
Ndio.
Meki si mfuasi wa walimu ambao wanataka wapaki basi wacheze kwa mtindo wa kukaba sana.
Basi muda wote.
Meki anataka ucheze.
Ndio.
Sasa ukitaka ucheze sana dhidi ya timu ambayo pia mfumo wake ni possession game, namna ya style ya kucheza kwao ni possession game, unasababisha mara nyingi wewe uonekane una makosa mengi, kwa sababu wewe utakuwa mzuri wakati una mpira, lakini ukiwa hauna mpira una players wengi ambao ni luxury, wanataka tu wawe na mpira mguuni ndio wafanye makubwa.
Ndio.
That's why umeona leo Kagera asilimia kubwa sana ya mchezo Simba walikuwa wanacheza kwenye hafi yao, kwa sababu wanataka wapishane, lakini wanaopoteza mpira kwa kirahisi, naweza kusema kutokana na tactical discipline ya mwalimu Benchikha aliyokuja nayo. Kwa hiyo so far ni kitu kizuri, kwa sababu timu ambayo ilikuwa imecheza michezo mitano mfululizo haijaonja ladha ya ushindi, mitatu ikienda sare, kwa maana hapo una Namungo, una ASEC, una Jwaneng, miwili ikipoteza hapo unaongelea Young Africans na Wydad.
Ndio.
Sasa ilikuwa inahitajika kwa namna moja ama nyingine kuwafanya players wanarudi vipi kwenye saikolojia ya ushindi. Hii ndio ilikuwa mechi pekee ya wao kuamini kwamba we can do better, tunaweza tukafanya. Bocco captain amefunga bao, Saido amefunga bao, Kanuti amefunga bao. Umepata mabao katika safu mbili tofauti, safu ya kiungo pamoja na safu ya ushambuliaji. Ni positive kwao, lakini kitu kingine better ni namna ambavyo mwalimu ameendelea kubuild discipline ya timu wakati wa kujilinda. Unaona sasa Simba imecheza michezo mitatu kuanzia Jwaneng, Wydad pamoja na huu, ikiwa imeruhusu bao moja tu kwenye dakika 270.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kitu pekee ambacho unaweza kuona kinaanza kujengeka taratibu ni discipline yao ya kuzuia na kuweza kuzuia ile trend yao kuruhusu bao moja moja kwa kila mchezo au zaidi. Lakini namba mbili, ukatili wao pia kwenye eneo la kiungo. Unaona timu haivukwi sana kwenye eneo la kiungo wakabaji kama ambavyo ilikuwa rahisi defenders wao wakati wanakuwa exposed.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni very positive kwao, lakini kwa Meki nafikiri moja ya vitu ambavyo vinaweza kuwa labda vimewademoralize inaweza kuwa ni aina ya penalty ambayo ilipatikana, huenda ikawa ilikuwa ni sahihi kabisa, Saido alifanyiwa foul, lakini namna mazingira ya penalty labda ilivyorudiwa, hiyo tutaizungumza katika segment inayofuata, kwa sababu ukifuatilia vizuri sheria namba 14 unagundua kulikuwa kuna uhalali wa 100%. Hicho nimejiridhisha kwa kuisoma sheria namba 14 kati ya zile sheria 17 za soka. Lakini so far matukio ya muhimu ndani ya mchezo hasa kubwa ambayo unaweza kuliongelea ni asilimia kubwa ya mchezo Simba kucheza kwenye half ya Kagera Sugar.
Ndio.
Huwezi kusema labda ni safari kutoka Tanga walipokwenda kucheza na Coastal kuja Dar es Salaam. Yes, inaweza kuwa ni mojawapo ya sababu, kwa sababu ya distance, wachezaji wanasafiri. Timu hizi za kati hazipati muda mrefu sana wa kupumzika kama wanavyosafiri timu zingine labda kwa ndege na kadhalika. Lakini quality ya players ni kitu ambacho wakati mwingine kinakuja kuwa kinatengeneza utofauti katika mchezo.
Ndio. Mabadiliko ya mwalimu Benchikha kwa kiasi gani pia imewawezesha Simba kupata haya matokeo? Tumeona pia mabadiliko ambayo ameyafanya yamekwenda kulipa kipindi cha pili.
Sisco hapo tena ukigusa mabadiliko umegusa pointi moja kubwa na ya msingi sana. Hatuongei tu mabadiliko yale ya substitutions za wachezaji.
Yeah.
Tunaongelea kwanza mabadiliko tu ndani ya benchi la ufundi, nini kimeongezeka?
Yeah.
Kama umegundua vizuri, mwalimu anatoa fixed time.
Yeah.
Kila mchezaji anapata muda wake maalum wa kucheza. Chama leo amefanyiwa sub, Phiri amefanyiwa sub, si ndio?
Yeah.
Hawa nafikiri alikuwa na Mzamiru, wote wamefanyiwa sub.
Yeah.
Lakini second half anamuingiza nani? Anamuingiza Jean Oto Baleke, anamuingiza Willy Essomba Onana, anamuingiza Kibu Dennis Prosper.
Onana, yes.
Sasa mwalimu kwanza of course anakuja kuingia John Raphael Bocco pia baadaye.
Na Rafael Bocco pia.
Mwalimu anakuonyesha kitu gani? Mimi sitaki kuwa na player mwenye uhakika 100%. Hapa nitacheza nitamaliza.
Ndio.
Mara nyingi unakuta Saido ndo player pekee anayebaki uwanjani, ukiachana na safu ya kiungo na safu ya ulinzi, kwa sababu ya work rate kubwa aliyokuwa nayo, si ndio? Na wakati mwingine huwa tunakuja tunasema, unajiuliza kwa nini kila mashabiki wengi, sitaki kusema kila mmoja, mashabiki wengi wa Simba wanaweza kawa wana imani ndogo sana na ule uwezo wa Saido. Lakini jiulize walimu wangapi wamepita? Na kina Zoran Maki sijui, huyu Robertinho, kaja Dani Cadena, kwa nini wote wanamtumia? Nafikiri ana kitu cha ziada.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona kitendo cha mwalimu kuwa na limitation ya muda kwa players wake uwanjani ni kutaka seriousness na kupunguza ile luxury, kila player kujihisi yeye ndo ana kila kitu, ana uwezo wa kufanya lolote uwanjani, ana uwezo wa kucontrol muda yeye katika timu.
Ndio.
Lakini kwa staili ile inakuonyesha players wanatakiwa kuwa accountable, kuwajibika kwamba ikitokea hata nimecheza dakika 15 chini ya mpango wa mwalimu, lolote linaweza kutokea kwangu. Sasa ile inaongeza wakati mwingine accountability, uwajibikaji wa players ndani ya kiwanja. Sasa ndio inakuja kuongeza hichi kitu, japo tunaambiwa kocha mpya anapokuja ni kama vile timu inakuwa iko katika sherehe, yani iko katika picnic, kutaka kumuonyesha mwalimu, of course mimi naweza kuruka sarakasi, mimi naweza kupiga drum, mimi naweza kupiga gitaa, mwalimu sikiza namna anavyopiga ngoma. Sasa hiyo ni kila player atataka aonyeshe. Lakini mwalimu akishakaa mechi 5, 10, 15, michezo 20 ndo anagundua sasa black and white, nani anatuonyesha nyeusi, nani anatuonyesha nyeupe.
Anatuonyesha nyeupe. Okay.
Naam.
Sawa, ni Godlisten MURO huyo, umepata kusikia mazuri na mengi kutoka kwake. Dakika 90 zilikuwa ni za aina gani, lakini pia umepata kuelewa mengi ambayo yamepata kujitokeza kwenye huo mchezo. Mwalimu Benchikha hakika anastahili maua yake kutokana na haya ambayo ameyafanya kwenye huu mchezo, lakini ni mwendelezo wa ubora toka tu kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba.